Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Asante kwa kuendelea kuichagua Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Ninayekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Mara baada ya Askofu Gwajima kufikishwa katika kamati ya bunge kwa ajili ya mahojiano, aliyekuwa kamanda mstaafu kanda maalumu ya Dar es Salaam Kamishna Suleiman Kova ameweza kuelezea tukio la kubadilisha kiti na microphone kwa Askofu Josephat Gwajima.
Saidi, karibu.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti hicho mheshimiwa.
Naomba nitumie hiki.
Kuna kiti chako hapa na utaratibu ambao umepangwa.
Naomba nisikitumie mwenyekiti.
Ni sawa, ni sawa.
Naomba nitumie hiki.
Kama unatumia hiko basi kisogeza hapo mbele.
Nakisogeza.
Tunaomba mtuondolee hicho, alafu usogee hapa kwenye mic hiyo.
Kama kuna nyingine naomba pia nipewe nyingine.
Kamanda mstaafu kanda maalumu ya Dar es Salaam Kamishna Suleiman Kova akizungumza na amplifier ya Clouds FM ameelezea tukio la mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima kuomba kubadilisha kiti na microphone vilivyokuwa vimeandaliwa kwa ajili yake kuvitumia wakati akihojiwa na kamati ya bunge Dodoma. Kova ameelezea tukio kama hili kwa kutumia uzoefu wake akiwa polisi na kuhoji watu mbalimbali wenye tuhuma. Ameeleza wakati mwingine mtu akifanya jambo fulani anakuwa na hisia fulani ambazo sio za kawaida, lakini anafikiri nikikaa hapa naweza nikadhurika. Ni tatizo la kisaikolojia kwa mtu ambaye ana msongo wa mawazo, anakuwa hajiamini na haamini mtu yeyote yule, kwa hiyo anaweza kufanya jambo lolote lile. Akaendelea kwa kusema, mfano mimi zamani nilikuwa na hoji wahalifu, akiletwa kwangu akisikia ni Kova, anapoingizwa mule ndani anadondoka chini pap bila kumgusa. Yani anaona amekutana na kitu cha hatari sana kutokana na yeye anavyoelewa, kama ni madhambi anayokumbuka yote. Kamanda mstaafu kanda maalum Dar es Salaam Kamishna Suleiman Kova.
Wakati mwingine mtu akishafanya jambo fulani anakuwa na hisia fulani ambazo yani sio za kawaida, labda anafikiri kwamba nikikaa hapa naweza nikadhurika, vitu kama hivi, labda ni psychological problem hiyo. Ni tatizo la kisaikolojia kwa mtu ambaye yuko katika stress. Mtu akiwa katika msongo wa mawazo kutokana na jambo fulani anaweza akafanya vitu kama vile anakuwa hajiamini na haamini mtu mwingine yote. Kwa hiyo anaweza akafanya jambo lolote lile. Kuna mtu ambaye, kwa mfano mimi zamani nilikuwa na wahoji watu ambao ni wahalifu. Akiletwa kwangu akisikia ni Kova, anapoingizwa mle ndani anaondoka chini pap bila kumgusa. Yaani anaona amekutana na kitu cha hatari sana kutokana na yeye anavyoelewa sasa. Anakumbuka kama ni madhambi, anakumbuka yote kwamba huyu jamaa la huyu yani anakuwa ame.
Hii ni Uhondo Online TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.